Ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa kwa maandishi mekundu, alafu then itatokea kengele. Hebu ibonyeze mara moja tu, alafu AtherTV tutakuwa tumekuwa karibu na wewe zaidi kuhakikisha kwamba unapata habari na matukio mbalimbali. Lakini pia usisahau kulike na kucomment. Asante. Ruge Mutahaba, unavyoongelea watu ambao wamechangia kwa namna moja ama nyingine kukua katika soko la mziki na kukuza baadhi ya wasanii hapa kwetu nchini Tanzania, basi hauwezi ukaacha kutaja jina la Ruge Mutahaba kutoka katika kikundi kile cha CMG Clouds Media Group. Kama tunavyofahamu kwamba hali yake kwa sasa sio nzuri kama inavyoripotiwa na vyombo vingi vya habari hapa nchini Tanzania kuhusiana na hali yake ya kiafya. Akiongea na Clouds TV, miongoni mwa ndugu zake, kaka yake aliyesema kwamba matibabu ya Ruge Mutahaba yamekosti takriban pesa za Kitanzania milioni 650. Lakini pia miongoni mwa watu ambao ni marafiki zake wa karibu na wameshawahi kufanya kazi kwa muda mrefu, huyu ni CEO wa TVE na EFM Majizo. Ameeleza ni kwa namna gani alivyopokea taarifa za kuumwa kwa Ruge. Majizo akiongea na Clouds 360 amesema, nimepokea kwa masikitiko taarifa za kuumwa kwake, na kwa nafasi yangu nitaonyesha jinsi gani nimeguswa na tutajitoa kwa namna yoyote ile kupitia vyombo vyangu vya habari au hata mimi personal ili kuweza kusaidia hili. Kikubwa ni tuungane kwa pamoja. Hayo ni maneno ya Majizo akiongea na Clouds 360. Lakini pia kuna watu kadha wa kadha nao pia wameonyesha kwamba kujali, lakini pia kuhakikisha kwamba wanasapoti tukio zima la kuchangia ili kuhakikisha kwamba mzee mzima Ruge Mutahaba anapona na anarejea katika harakati zake za kuendelea kujenga taifa. Lakini pia baadhi ya wasanii nao wameonyesha kujali, lakini wameonyesha kumtakia kheri ili apone haraka ili arudi kuendelea na shughuli za kujenga taifa. Ommy Dimpoz katika ukurasa wake wa Instagram pale ameweza kuposti video ya Ruge na kuandika baadhi ya maneno ambayo yanasomeka kwa namna hii hapa. Maradhi tumeumbiwa binadamu na kuumwa sio kufa. Wakati tukiendelea kumuombea kwa Allah azidi kumpa shufaa arudi kwenye majukumu yake, baba, kaka, ndugu, rafiki na bosi Ruge, bosi Ruge wetu Mutahaba, tuendelee kumuombea na kumchangia chochote utakachojaliwa kutuma katika namba ya M-Pesa 0752 22 22 10 iliyosajiliwa kwa jina yake Milembe Mutahaba. Asanteni. So hivyo ndio jinsi mzee mzima Ommy Dimpoz alivyoonyesha kujali ili kuendelea kumsapoti, lakini pia amewasihi mafansi wake kama una chochote kitu unaweza ukafanya kumchangia mzee mzima Ruge ili aendelee kupata matibabu na hatimaye arejee katika hali yake ya afya, aendelee kujenga taifa. Lakini pia watu wengine wengi wameonyesha kusapoti zoezi zima la kumchangia Ruge Mutahaba ili kuhakikisha kwamba anapatiwa matibabu na anapona ili kurudi kuendelea na majukumu ya kujenga taifa. Lakini pia baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea kuongelewa ni kuhusiana na alichokiposti mzee mzima Mrisho Mpoto. Mrisho Mpoto amesema Ruge Mutahaba ndiye aliyemwambia awe anatembea peku. Mrisho Mpoto alisema, aliniambia tayari wewe unaimba mashairi, je, unataka watu wa kupambanuaje? Nikamwambia nitavaa magauni. Akasema sawa, hiyo haitoshi, ongeza nyingine. So hivyo ndo jinsi mzee mzima Mrisho Mpoto ametoboa siri yake kwamba mzee mzima Ruge Mutahaba ndiyo mtu ambaye aliyemshauri awe creative na kuongeza vitu ambavyo vitakavyomfanya ajulikane kwenye jamii kuhusiana na swala la mziki na sanaa yake anayoifanya. So hivyo ndio jinsi mzee mzima Ruge Mutahaba alivyochangia kuwashauri hawa wasanii na wanamuziki endelea kufanya vizuri na kuwa creative, kutafuta kitu kipi ambacho kitawafanya waonekane tofauti kwenye jamii. Lakini pia hata ufanye mambo mangapi mazuri, bado watu wataona kwamba wewe kuna baadhi ya mambo ambayo umefanya ndivyo sivyo. Dudubaya, kama tunafahamu, Dudubaya mtu ambaye ameonekana anapinga sana Clouds Media Group, na sana sana anampinga sana Ruge akidai kwamba Ruge amembania na amemfanya mpaka yeye ameporomoka kimziki. Katika ukurasa wa Dudubaya wa Instagram ameposti baadhi ya maneno ambayo imewafanya wasanii wengine wamjibu vibaya Dudubaya, lakini pia wamemjia juu kuhusiana na hicho alichokiposti mzee mzima Dudubaya. Katika ukurasa mama wa Instagram wa Dudubaya ameposti picha pale akiandika baadhi ya maneno ambayo yanasomeka kwa namna hii hapa. Kama ulitumia sanaa kwa kuwadhulumu wasanii, jua ulikuwa unamdhulumu Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye mmiliki wa kipaji, huwezi kuiona pepo.
Wewe kufa tu, sitaki unafiki, Mungu hapendi mtu mnafiki, I am Konki Master. Alafu akamalizia na vimonji vya fire pale. So hayo ndo maneno ya Dudubaya ambayo ameyaposti pale katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo baadhi ya wasanii ikiwemo mwanadada Nandy ambaye alionyesha kutokupendezwa na ambacho amekiposti mzee mzima Dudubaya. Bibi Nandy yeye alireply katika comment section ya posti hiyo ambayo ameposti mzee mzima Dudubaya na kuandika maneno ambayo yanasomeka kwa namna hii hapa: Hivi wewe Dudu nani sijui Ruge alikuulia baba yako au mama yako mpaka umwandami kiasi hicho? That is too much. Umedhulumiwa vitu vingapi maishani mwako mpaka uone cha usanii wako ndo umefeli kimaisha? Na kwa nini unahusisha wasanii wote? Jiongelee wewe na akili yako fupi, unajiaibisha sana, na nakuambiaje, utakufa wewe, utamuacha laana wewe. Alafu akamtagi pale Dudubaya TZ. So hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo mwanadada Nandy ameposti na kuandika baada ya posti hiyo ya mzee mzima Dudubaya. Lakini pia baadhi ya watu wengine wengi nao wameonyeshwa na tukio hili la hali ya kiafya ya mzee mzima Ruge Mutahaba, lakini pia gharama za matibabu. Mmojawapo akiwepo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Yeye katika ukurasa wake wa Instagram ameposti video fupi inaonyesha Ruge Mutahaba akiongea na kuandika baadhi ya maneno ambayo yanasomeka kwa namna hii hapa: Naungana na wanafamilia kuwaomba Watanzania kumwombea kaka yangu Ruge na pia mwenye uwezo wa chochote. Waswahili wanasema kutoa ni moyo, tujitolee ili aweze kupata matibabu, kwani bado tunamhitaji sana. Nimeshamtembelea hospitali South Africa na anachokisema mdogo wake Ruge ni kweli, gharama ni kubwa, ni vyema tusiwaache peke yao. Zaidi ya yote tuendelee kuwaombea wagonjwa wote. So hivyo ndo mzee mzima Paul Makonda alivyoposti pale katika ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba namna gani ameguswa na tukio hili na kuomba Watanzania waendelee kumwombea, lakini pia wenye chochote kitu wanaweza wakamchangia ili kuhakikisha kwamba mzee mzima Ruge Mutahaba anapona na kurudi ili kuendelea kujenga taifa. So ni kusii, kama ni mara yako ya kwanza kuona sisi hapa AtherTV, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa kwa maandishi mekundu, alafu then itatokea kengele. Hebu ibonyeze mara moja tu, alafu AtherTV tutakuwa tumekuwa karibu na wewe zaidi kuhakikisha kwamba unapata habari na matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya Tanzania. Ni kusii pia unaweza ukalike na kucomment. Mimi sina la ziada na kuambia bye bye.